County leaders. Take a look.
President Uhuru Kenyatta flagged off the tanker christened Celsius Riga, laden with 200,000 barrels of crude oil at about 12:30 p.m. The head of state then declared that Kenya has begun the grand march towards becoming a major oil exporting nation.
Today's event, the first export of crude oil by our nation, therefore marks a special moment in our history as a people and as a country.
But as Kenya joined the League of Oil Exporting Countries in the world, several county leaders made their stand known on the benefit that will be accrued.
Na kwa kimila ya Kiturkana, mtukufu Rais, wakati unachinja mbuzi, wakati unachinjia rafiki ama mgeni mbuzi, mwenye mbuzi anabaki na mguu.
Wale wametupea security ya kutosha. Kwa hiyo trucks ni watu ya West Pokot. Kwa hivyo sisi tunangoja mbafu, mbafu.
Hata sisi tukipata ile percentage kidogo ya Tsavo, kwa sababu over 62% yetu yote imeenda na wanyama, lakini wanyama wanaleta ushuru na wananchi wa Taita Taveta wanasema wapate kitu kidogo. Mungu akubariki Rais.
Watu wameomba hapa miguu, wameomba mbavu, maini ya Kwale yashachukuliwa. Sisi tunataka shingo tu. And I want to explain to you how we can get that shingo bila kumuumiza mtu wa Turkana.
The president, however, assured that as production increases, local communities and all Kenyans will be the major beneficiaries.
Na nimesikia magavana hapa, unajua lazima kila mtu ajitetee. Meanza na gavana ameomba mguu, gavana mwingine ameomba mbavu, mwingine ameomba maini, mwingine ameomba shingo. Sasa ni nafasi yangu, si ni kweli? Hawa wameombea watu yao kila moja. Mimi nasema kwa niaba ya Wakenya milioni 45, sijui tutakuwa ngapi tukimaliza kuhesabiwa, mimi naomba hii mbuzi mzima tuhakikishe imegawiwa kila mmoja wetu, kila mmoja wetu kwa njia ya haki.
After 20 days, the consignment will have arrived in China to be refined, thereby putting Kenya in the global map. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.